Mimi Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, nampa baraka mdogo wangu. Unaimba. Yaani wewe nikikutizama mdogo wangu namuona Diamond, namuona Rayvanny, namuona Harmonize wa baadaye. Yaani huyu kuna kitu kimoja kinaitwa combination.
Combination.
Chemistry. Hey, kuna kitu kinaitwa match. Sasa changanya Diamond, mchanganya Rayvanny, mchanganya Harmonize, unapata kitu kimoja kinaitwa Founder TZ. Umesikia mdogo wangu? Hey, bi mkubwa. Mdogo wangu namuona kabisa anaenda kuperform kwenye mashindano ya kombe la dunia. Huyu namuona miaka ijayo very soon.
Unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Kwambiaje?
Ndio.
Dogo anaimba. Dogo unaimba mdogo wangu, unaimba. Uko vizuri mdogo wangu. Mimi wewe acha, mimi acha wewe. Miguu yako inipe baraka mdogo wangu. Unaimba mdogo wangu. Unaimba. Yaani wewe nikikutizama mdogo wangu namuona Diamond, namuona Rayvanny, namuona Harmonize wa baadaye. Yaani wewe ndio unakuja kuwa king wa Bongo Flava baadaye mdogo wangu.
Hey.
Unaimba, mimi nakupa vyeo. Mimi nampachika vyeo mdogo wangu, anaimba. Dogo anaimba huyu. Namuona Diamond wa baadaye. Namuona Rayvanny wa baadaye. Namuona Harmonize wa baadaye.
Ni unabii huo.
Dogo anaimba. Huu ni unabii. Na mimi nakwambiaje? Mimi Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, nampa baraka mdogo wangu. Wewe nakuona Diamond wa baadaye, namuona Harmonize hapa, namuona Rayvanny hapa. Yaani huyu kuna kitu kimoja kinaitwa combination.
Combination.
Chemistry. Hey, kuna kitu kinaitwa match. Sasa changanya Diamond, mchanganya Rayvanny, mchanganya Harmonize, unapata kitu kimoja kinaitwa Founder TZ.
Ati?
Nakwambia Mr. Pimbi, mchanganye Diamond, mchanganye Rayvanny, yani vipaji vyao, usinielewe tofauti. Changanya ukubwa wa kipaji cha Diamond, ukubwa wa kipaji cha Rayvanny, ukubwa wa kipaji cha Harmonize, ndio unakuja kumpata the Founder TZ mmoja.
Anazaliwa huyo Founder TZ.
Anazaliwa Founder TZ. Kwa hiyo mdogo wangu umefika mbali. Na mimi nataka nikwambie na niwaambie Watanzania, mpeni support bwana mdogo.
Yaani wanyooshe mikono.
Yaani huyu ndo anaenda sasa kuipeleka tasnia ya Bongo Flava Marekani, Ulaya, Finland, Scotland, sijui wapi.
International,
Kote unako kujua wewe, pande zote za dunia. The Founder TZ anakwenda kuipeleka Bongo Flava duniani. Mdogo wangu, Bongo Flava umeipeleka duniani. Mimi nakwambia umeipeleka duniani. Dogo ana siku moja lakini utafikiri ana miaka 50. Ameipeleka Bongo Flava duniani. Nani sasa hivi anaitrend zaidi ya huyu dogo?
Ati?
Nani anayetrend sasa zaidi ya huyu dogo?
Anatikisa mji.
Ndio nakwambia mimi. Na yoyote atakayejaribu kutengeneza trending inakufa kwa huyu dogo. Ameenda mdogo wangu, umepita. The Founder TZ umepita mdogo wangu. Imeenda hiyo. Hii ndio dunia sasa hii. Yaani hii ndio dunia. Na huyu mimi nakwambia huyu bwana mdogo anaenda kututoa kimasomaso wa Tanzania.
Masomaso kabisa.
Hey! Mdogo wangu namuona kabisa anaenda kuperform kwenye mashindano ya kombe la dunia. Huyu namuona miaka ijayo very soon. Huyu namuona anakwenda kuperform UEFA Champions League kama Burna Boy. Huyu ndo ataweka rekodi ya kwanza, Mtanzania wa kwanza kuimba kwenye mashindano ya kombe la dunia. Mtanzania wa kwanza kuimba kwenye UEFA Champions League ni huyu Founder TZ. Amepita. Mdogo wangu umepita.
Kijana moto umewaka huo.
Ameenda huyu, ameenda. Hakuna kuzuia huu moto. Niko hapa Mr. Pimbi mdogo wangu. Umeenda. Mimi Mr. Pimbi nakwambia umeenda. Umeenda mdogo wangu, umepita. Umesikia mdogo wangu? Bi mkubwa. Mimi inawezekana nakuzaa lakini nimekushika miguu, umeenda. Nitafanya jitihada dogo aweze kukutana na Harmonize. Na naona kabisa kama bwana mdogo atafanikiwa kufanya collab na Harmonize, mimi nakwambia dogo anatoboa. Kwa sababu nimeona aina ya uimbaji wake, lakini ndio Harmonize ndio msanii sasa hivi 2023 anaye trend. Ndio msanii ambaye sasa hivi ni bora. Sisemi wasanii wengine sio bora. Hapana, kila mtu ana nyakati zake, kila mtu ana mwaka wake. Huu ni mwaka wa Harmonize. Kwa hiyo dogo akifanya collab na Harmonize itafika mbali sana
kuliko kufanya collab na Rayvanny.
Wote pia ni wasanii wakubwa. Umeelewa? Wote ni wasanii wakubwa. Lakini ningependa wote akafanya nao collab. Lakini collab ambayo nitaing'ang'ania zaidi ni Harmonize.
Mzee wa kikohozi mle ndani, kijana Founder TZ kaonekane kwenye ngoma moja na Harmonize. Wewe unajisikiaje?
Mimi nitajisikia furaha sana na nitapenda sana. Ndio.
Onekane kwa Harmonize.
Ndio.
Lakini pia Mr. Pimbi amezungumza kwamba atakufanyia mikakati ama mipango ili uende next level pale ukaonane na Rayvanny kwa mara ya kwanza kabisa. Unaonaje maneno haya ya Mr. Pimbi?
Mimi nimemshukuru sana tu tena sana. Yeah.
Sawa. Kuna wazazi wengine ambao muda mwingi sana wanazungumza kwamba vijana mziki ni uhuni, na nadhani kabisa kuna wazazi wengine ambao wanamuona kijana kama ameingia kwenye uhuni rasmi kabisa. Una labda wazazi wenye mitazamo kama hii, Mr. Pimbi unawaambiaje?
Nadhani ni dhana potofu tu, kwa sababu kwa kijana kama huyu kuingia kwenye mziki sio shida. Tumemwona Aslay ameanza akiwa na umri mdogo sana. Leo hii ukizungumzia moja ya wasanii wakubwa wenye mafanikio makubwa, huwezi ukaacha kumtaja Aslay. Alianza akiwa katika age kama hii. Lakini pia wasanii wengine ambao walianza na umri mdogo, akina Mr Blue, huwezi ukataja marapa wakali Bongo ukaacha kumtaja Mr Blue. Walianza wakiwa na umri mdogo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa wazazi husika wa Founder TZ na ama walezi ama na watu ambao wako karibu naye, wasimdiscourage kumwambia kwamba wewe ni mdogo sana hutaki kuimba. Umeelewa? Mungu huwa anagawa riziki kwa mafungu. Riziki yako ameigawa ukiwa na miaka hii. Huwezi kujua miaka ya baadaye riziki yako ataipeleka wapi. Kwa hiyo kwa kipindi hiki ambacho Mungu ameangaza taa, ndo kipindi ambacho wanatakiwa kumpa baraka zote huyu bwana mdogo. Wasimsimange, wampe baraka zote, wamuombee dua. Watanzania wamempokea. Wazazi nyinyi mnapingaje? Walezi mnapingaje? Management mnapingaje? Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba wamwendeleze, aendelee kuwa anaenda shule, anapata masomo yake vizuri, na wakati huo huo awe anaendelea kufanya mziki wake vizuri.
Hebu labda muulize yupo fomu ngapi au kamaliza kabisa mambo ya sekondari?
Hilo tutaulizana out of camera. Tutaulizana out of camera. So vizuri, unajua ni swali zuri sana, lakini wapo ambao wakisikia saa hizi wanaanza kutengeneza dhana potofu, na maswali kama haya ndo ambayo yanaanza kumtoa mtu kwenye reli. Kwa hiyo swala la elimu yake mimi sina haki ya kulizungumzia, sina haki ya kuhoji sana, tutaliacha wazazi wake, management watalizungumzia zaidi, lakini mimi na imani bwana mdogo yuko vizuri na kila kitu kitaenda sawa.
Mr. Pimbi, ulionaje ngoma yake ya Nitatokaje? Ni ngoma ambayo sasa hivi inazidi kwenda viral kweli kweli.
Ni kali, ni moja ya ngoma kali sana, kali sana. Kwanza mimi sikutarajia kwa umri wake anaweza akaandika mashairi yale, lakini nimefuatilia mpaka video yake, yuko vizuri sana, haogopi kamera, anajiachia, mapozi kibao.
Swaga za Kinyamwezi kabisa.
Yani swaga zile za Konde Boy unaziona kabisa. Ndio maana nakwambia huyu ana swaga za Konde Boy.
Yaani ukimuona habari kama sio yeye vile.
Kwa hiyo ana swaga, yuko vizuri, dogo yuko vizuri, anajua kucheza na kamera, anajua kumiliki nyimbo, anajua kuimba, vocals ziko vizuri, kila kitu kiko vizuri. Baba imeisha hii. Bwana mdogo ameenda huyu.
Neno moja kwa wazazi wake ambao wako pale kijijini na wanaamini kabisa kwamba kijana kipaji chake kitaenda viral kabisa.
Watunze kipaji chake, wamtunze kijana vizuri, wampunguzie stresi, wakae naye karibu, wampe ushauri mzuri, dogo atulie, na mambo yake yaende sawa. Vitu vyake haviendi kuwa sawa kama wazazi hawatakuwa pamoja kumsapoti, kama management haitakuwa pamoja kumsapoti, dogo ameenda.
Bwana Founder TZ, nadhani kuwa na amani bwana. Nimekuleta mimi kama PTV Tanzania, nimekuleta kwa Mr. Pimbi uonane naye akupe fact za kukujenga. Wasanii wote unaowaona mtandaoni kwenye mziki, Rayvanny, Harmonize, Diamondplatnumz na wengine, busara wanachukua kwa Mr. Pimbi hapa, au sio?
Zimeisha.
Sawa sawa. Shukrani sana bwana Mr. Pimbi na Founder TZ kwa pamoja.
Asante sana.
Labda mhagi kidogo Pimbi hapo. Mkumbatie kidogo Mr. Pimbi bwana.
Na mimi sinachukua baraka za The Founder. Nachukua baraka na mimi. Mimi ni nani nisichukue baraka za Founder TZ? Mimi ni nani Mr. Pimbi? Nachukua na mimi baraka. Na mimi naenda duniani. Huyu ni nyota, hii ni nyota hii.
Bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, nadhani umeenjoy kabisa mazungumzo ya Mr. Pimbi na Founder TZ baada ya kukutana ama kuonana kwa mara ya kwanza kabisa. Kwa hiyo unaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Unamuonaje Founder TZ kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania? Lakini pia unazungumziaje Mr. Pimbi, kitu ambacho amezungumza kwa mwanamuziki Founder TZ ambaye sasa hivi huenda miaka kadhaa akaja kuipeperusha bendera ya muziki wa Bongo Flava kimataifa zaidi, au sio?
Asante sana, na hii ni PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.